Masiara ya aina yote ile ya wayo ni katika jambo hili linaloitwa corona. Gonjwa hili linasambaa sasa hivi dunia nzima. Hili tatizo sio la kumwambia mtu utakufa, unamwambia mtu tutakufa. Mmenielewa wananchi? Hili halina mwenyewe, halina la mnyonge, halina la mtu mkubwa, halina la mtu mdogo. Mkiwa loose kidogo tu tundu. Hujaelewa? Tunataka uwe kama golikipa. Golikipa anayedaka mpira utamwona kaakaa yake anasambaa kwenye goli lote, unajua kwamba hapa anazuia mpira usije ukafanya nini ukaingia, si ndio? Mmecheka kwa sababu mmeelewa. Na nyinyi hapa kwa sababu ndio mtakao pata hii shida, sisi wote tutapata hiyo shida. Lazima tukae kama goalkeeper kila wakati mnacheza kuangalia pale. Lakini mkisema bwana kwanza mkuu kashatuambia kwamba hapa kwetu tatizo alipo, hey, kesho naamka Ngupula anakwambia lipo. Na corona inasherehekea inasema hapa ndio nimepapata pazuri, nimepata na wateja. Kwa hiyo maji tunayotaka sasa yatumike ni maji ambayo yanachuruzika. Maji yanachuruzika, tumetoka kuzungumza na mkuu wa wilaya, sasa sijui ndio haya mmeweka hapo. Sasa pale kila mtu anakwenda anashika koki. Nimeikataa ile technology. Na leo tunapoondoka hapa, mkuu wa soko na wenzako wote mtakwenda kuweka technology ambayo mtu anakanyaga kwa mguu, maji yanatoka, ananawa mikono. Hakuna kila mtu anakuja anashika koki, anashika koki. Sasa mwenye nayo yumo humo, asiye nayo humo humo, mnakwenda mnanawa pale pale. Hiyo tumekata. Asubuhi tumetoka, mkuu wa wilaya tumetoka naye tumezungumza saa 12 tumeamka. Hakuna kwenda pale, mtakuwa mnakanyaga, mkikanyaga hivi namna maji yanatoka. Kule shuleni kuna kitu kinachoitwa technology inaitwa kibuyu mchirizi. Unakanyaga ile ubao au ule ukuni, ukikanyaga namna hii maji yanatoka. Jamani, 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 nawaombeni jamani wananchi, katika vitu ambavyo hatutakiwi tufanye. Kama tulifika mahali tukasema tupande miti, tumepanda. Watoto waende shule, watoto wamekwenda shule. Tufagie mji, mji umefagiliwa. Tujenge shule, tumejenga shule. Hao hao hawawezi kufika mahali tunaweza tukasema hapa corona hutaona ndani, na itakuwa mambo yale ambayo tumezoea siku zote. Nikija hapa Nzega sokoni hapa, mkuu, mkuu vipi, tuna haki tunashikana mikono, wengine wanajipanga, haya hamjambo, hamjambo, hamjambo. Sasa angalia leo tumebaki hamjambo, hamjambo. Ukisikia imetokea hapo ndio namwambia basi tuongea na nyinyi kwa simu. Na sasa hivi mawasiliano yetu hata kwa kama tunafanya hapa, kwa sababu hii ni wilaya ya mwisho kuipelekea taarifa hizi. Watu wote msikilize radio, watu wote muangalie TV. Kama mkuu wa wilaya ana jambo la kuzungumza, atazungumza na nyinyi kwa kutumia loud speaker, anaweza akapita wananchi, tangazo. Mpaka sasa hivi hali yetu ni nzuri, tunaendelea vizuri. Napenda kuwahimiza wananchi wote mhakikishe kwamba mnanawa mikono. Tangazo, nisikilize, na huku gari linakwenda, tangazo. Mnaweza, kwa sababu hatutaki mikusanyiko. Lakini mjue kwamba huko sokoni watu wanakuja na nyinyi mko humo na kuna mikusanyiko humo.
Ushauri unaotolewa kwa waendesha bodaboda, nunua kispiriti kama vile ambavyo wanatumia kwenye saluni, wanamilia kichwani hivi kuua fungus au kuua nini, kinaweza kasaidia ukawa unapulizia kwenye helmet, kwa sababu ile ni spirit na inakauka, inaweza kasaidia kuua vile virusi visitoke kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Kwa hiyo tunasisitiza kuwa na hiyo ukipulizia kwenye nani, kwenye helmet, na pia ukimsafisha, ukimnausha abiria wako nayo sio mbaya. Kama una hand sanitizer unatembea nayo, kabla hajapanda abiria yako ukamnausha mkononi, unajiweka salama wewe na wewe unanawa na yeye unamnausha, unajiweka salama wewe kujikinga na ile abiria wako kumkinga.
Tumesema kama ugonjwa huu kwanza ujilinde mwenyewe, lakini pia mlinde jirani. Tunafanyaje sasa kwa wale ambao wenyewe ni wazembe tu wala hawawezi kusikiliza? Hata ungefanyaje? Mkurugenzi, nafikiri kwenye kanuni za afya mnazo faini kwa mtu ambaye hataki kutii. Unatematema makohozi tu, unapenga penga tu makamasi makamasi, unafika unataka kukojoa kojoa ovyo, unaonekana wewe hutaki kunawa, unaonekana kabisa unapuuza puuza. 50,000 ikikuhusu.